Jambo na karibu mtazamaji wa Isah News. Kwanza kabisa niombe msamaha kwa sauti yangu kubadilika, ni kwa sababu ya homa kidogo, lakini nitajaribu kujikaza ili kuweza kuwafahamisha yale ambayo yamejiri humu nchini, maana hii ndio kazi yangu kukupasha wewe mtazamaji wangu ni yapi yale ambayo yameweza kutokea na kutufikia kwenye meza yetu ya habari ili kuwapasha hapo mlipo. Karibu ili tuweze kuandamana pamoja, niwapashe yale ambayo yameweza kutufikia studioni kwa sasa hivi. Lakini kabla niweze kuingia kiundani na niweze kukuelezea ni yapi yale ambayo yameweza kutokea, kwanza kabisa ni kushukuru kwa kuchukua muda wako kutazama kanda zetu na pia kusubscribe kwenye channel. Na iwapo wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kutazama kanda zetu ama umekuwa ukitazama kanda zetu lakini bado huja subscribe, na kwamba tu uweze kuchukua muda wako na kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na pia usisahau kengele ambacho kiko kando yake, ili punde tu tunapoweka kanda mpya kwenye channel hii utaweza kupata alert ama kufahamishwa kuwa Isah News imeweza kuweka kanda mpya na unaweza kuitazama. Pia unaweza ukatupa a thumbs up ama a like kwenye kanda hapo chini. Asante na karibu. Uongozi wa chama cha UDA ambacho kinaongozwa na Rais William Ruto umeanza kuyumbayumba baada ya migogoro kuonekana kati ya viongozi. Vita imeweza kushuhudiwa ndani ya chama cha UDA ambapo viongozi wameonekana kurushiana cheche za maneno. Haya yanajiri baada ya mwenyekiti wa chama cha UDA Cecily Mbarire, ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Embu, kufichua kuwa kuna viongozi ndani ya serikali ambao anadai wameanza kupanga njama kwa kukutana mikutano ya usiku ndani ya kaunti ya Embu ili kumaliza uongozi wake. Cecily Mbarire sasa ameweza kujitokeza na kutoa onyo kali kwa viongozi hao na kusema kuwa wakome mara moja, la sivyo ataenda kufichua majina yao, huku akiongeza kuwa yeye hatishwi na yeyote yule na yuko tayari kukabiliana nao vilivyo.
Nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders. Na hawana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. Tunaambia wakome, na wakiendelea I will mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Mimi mnajua mimi ni chairperson wa UDA party. Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda. Msiniletee vita kutoka Nairobi, sitakubali. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu.
Sio tu Cecily Mbarire ambaye ameweza kulalamika kuwa kuna baadhi ya viongozi serikalini ambao wanamwandama, gavana wa kaunti ya Narok ambaye anajulikana kama vile Ole Ntutu ameweza kumkosoa na kumsomea seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot kwa kuingilia uongozi wake wa kaunti ya Narok. Hii ni baada ya Ole Ntutu kusema kuwa seneta Cheruiyot ameweza kuingilia uongozi wake kwenye kaunti ya Narok, kusema kuwa gavana Ole Ntutu yeye ni makanga tu, hakuna maendeleo ameweza kufanya kwenye kaunti hiyo ya Narok, ambapo sasa Ole Ntutu ameweza kujitokeza na kumsomea peupe Seneta Cheruiyot na kumwambia aweze kukaa mbali na kaunti ya Narok, arudi kwao Kericho aweze kushughulikia mambo ya kaunti yake ya Kericho.
Ya kwamba seneta ametoka Kericho anakuja kuita gavana wenyu ni makanga, ati nasindilia zile project ambayo nimesema si ni ya county government, ati mimi ninang'ang'ania ati masoko iwe ni yangu kwa sababu sina project ya kusema nimefanya. Na akaniita mimi gavana wa Narok County 033, mimi ni makanga. Waswahili wanasema heshima sio utumwa. Nimwambie kama seneta afanye nini? Na tumwambie akae kwake. Sasa mtu akikuja kufunza ati Ole Ntutu vile atafanya kazi, tunataka kumwambia seneta ya kwamba kama uko na marafiki hapa kaunti ya Narok, kuja na heshima. Ukiwa una heshima na gavana wa kaunti ya Narok, basi wakaaji wa Narok watakataa wewe, kwa sababu ile mambo unakujanga hata kufanya hapo tunashindwango, unakuja kufanya nini na uko na kaunti yako?
Mpenzi mtazamaji, unaposikiza maneno yale ambayo yanatoka kwa viongozi hao, yanaonyesha kuwa kuna vita ambavyo vinaendelea chini kwa chini ndani ya serikali ya Rais William Ruto na haswa ndani ya chama cha UDA. Cecily Mbarire ameweza kuona kumbali kwamba kuna jambo linaendelea, na ambapo ameweza kufichua kuwa kuna mikutano ambayo inaendelea kufanyika usiku wa manane ili kuhujumu Uongozi wake katika kaunti ile ya Embu, na pia kiongozi Ole Ntutu wa Narok naye ameweza kuashiria vitendo kama hivyo wakati ambapo seneta anatoka kule nje anakuja kumsomea kwenye kaunti yake. Mpenzi mtazamaji, unaposikiza maneno ya viongozi hawa ndani ya chama cha UDA, maana Cecily Mbarire ni mwenyekiti wa chama cha UDA, Ole Ntutu naye pia ni gavana wa kaunti ya Narok ambaye aliweza kuchaguliwa chini ya bendera ya chama cha UDA. Wazo lako ni lipi? Unaweza ukatupa comment hapo chini kwa comment section na tutazidi kuzipitia. Asante. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa sasa. Nitarejea tena baadaye kukupasha mengi jinsi yalivyozidi kutufikia kwenye meza yetu ya habari. Wapo ni mara yako ya kwanza kutazama kanda zetu, umekuwa ukitazama na bado hauja subscribe kwenye channel, na kwamba tuweze kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na pia usisahau kengele ambacho kiko kando yake, ili punde tu tunapoweka kanda mpya kwenye mtandao huu utaweza kufahamishwa kwamba Isah News imeweza kuweka kanda mpya ambayo unaweza kuitazama. Pia unaweza kutupa support kwa kushare kanda hii kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook na WhatsApp, ili tuzidi kuwajuza wengi pale nje na pia kuinua channel hii kwa pamoja. Asante na bye bye.